Naam, mwana UKUU wa Mwafrika, masaa 48 aliyoyatoa Donald Trump Iran iweze kufungua mlango bahari wa Hormuz. Ndani ya masaa hayo 48 aliyoyatoa Donald Trump, Tel Aviv bado inaendelea kuwaka moto kwa mabomu ya vishada ama yanajulikana kama cluster munitions. Hii nimekuwa nikielezea mara kwa mara kuwa ni kombora moja ambalo imewekewa mabomu ndani, na mabomu haya, mfano kuna kombora ambalo linajulikana kama Fatah, lenyewe basi likifika mahali linaachia yale mabomu, na yale mabomu yanaenda umbali wa kilomita kama 25, na hilo sasa lenyewe linajigawa mara 25. Lakini kuna hili ambalo wanaliita Khorramshahr 4, lenyewe huwa linajigawa mara 80. Na uangalie, na bado kuna taarifa tena zinaeleza kuwa Irani wana kombora ambalo linapigwa moja alafu linaenda kupiga target 800. Sijui Irani ni watu gani, ni viumbe wa namna gani? Na ndio maana unaona hata uwezo wao Donald Trump mwenyewe haelewi, na mpaka sasa Trump amekiri kuwa hajui Irani sasa hivi inaongozwa na nani. Mojtaba ndo huyu amemchagua kuwa ni Ayatollah mpya, supreme leader wa sasa, lakini haonekani hadharani, ila amekuwa akitoa statement, amekuwa akitoa hotuba, kwa haijulikani. Hata Donald Trump mwenyewe hajui, anasema sijui Irani inaongozwa na nani, kwa sababu Irani ukumbuke ni mfumo, yani wao wanaongoza nchi mfumo, sio ule wa kumtegemea mtu mmoja. Kwa mfano huyo mtu akianguka basi wote tumeanguka. Kuna mstari kwenye Biblia unasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Irani hawako hivyo. Irani wanafanya kazi kama mbwa mwitu. Mbwa mwitu unajuaga vile wanavyowinda mnyama, yani anaanza huyu wa huku, wamejipanga mstari wako kama 20 huko mbele, huyu anaanza kumfukuza mnyama, alafu huyu namba 2 anapokea kwa spidi ile ile, namba 3 anapokea. Kwa hiyo inafika mahali sasa mnyama anajikuta yeye mwenyewe amechoka, hajui tena nini cha kufanya. Ndio akutaga wale punda milia wale, inabidi aanze kung'ata sasa na meno. Ni ndivyo Irani wanavyofanya kazi. Kwa hiyo ni mfumo wameujenga ambao kila aliyechaguliwa kuwa kiongozi ana mrithi wake, kwa sababu anajua lolote linaweza kutokea. Sasa wakati Donald Trump ameipa Irani masaa 48, Tel Aviv inawaka moto. Wanakuwa Mwafrika, kabla sijaendelea, tuna kitabu hapa. Vitabu viko viwili hapa, utavipata kwa bei ya shilingi 37,000 tu na kitakufikia popote ulipo. Utapiga namba iliyoko hapo kwenye skrini yako unayoiona. Kama unavyoona hapa, ni vitabu vimejaa maarifa, vimesheheni ufahamu ndani, na kava zake nafikiri unaziona hapo. Kimoja kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, na kingine kinaitwa Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Utaelewa maisha unayoishi ni kwa sababu ya mifumo ya Kibabiloni. Asanteni sana kwa kutungisha. Naam. Sasa wakati ambapo Donald Trump ametoa masaa 48 Iran waufungue mfereji ule wa Hormuz, hasa ule mlango bahari wa Hormuz, kwa sababu yeye Marekani ameshindwa kufungua, ukumbuke. Na Marekani, nimeona taarifa ya leo hii Donald Trump akisema sisi kama Marekani taifa kubwa hatuhitaji msaada kutoka kwa mtu yeyote. Lakini ukumbuke siku za nyuma alisema tuko tayari kupokea msaada kutoka kwa taifa lolote linalotaka kutusaidia kwenye hivi vita. Leo ameongea tofauti. Ukumbuke ni huyu huyu Donald Trump alikuwa anamuomba Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, awasaidie namna ya kukabiliana na drones, kwa sababu unajua yeye pale Zelensky amekula kipigo cha kutosha kutokea Urusi kwa kutumia hizi drone, ambazo droni hizi drone ni Mwajemi ndo alimpa Urusi na teknolojia akampa Urusi. Kwa sasa hivi ndio ambayo inawatesa huko. Kwa hiyo nadhani sijajua Donald Trump labda kwa sababu ya uzee inawezekana. Kwa hiyo Tel Aviv wametumia makombora, Irani wametumia makombora haya Kombora hili ambalo linabeba mabomu haya ya vishada ambayo ni clusters munitions, ambapo sasa inatawanyika hivi. Na hii ni taarifa, nakupa taarifa kutoka Fox News, ambapo ni chombo cha habari cha watu wa magharibi, ndio wameripoti hii taarifa. Yaani kabla masaa 48 aliyoyatoa Donald Trump kufungua mlango bahari wa Hormuz, tayari huko kimewaka, tayari huko mambo hayaeleweki. Kwa hiyo ndio maana tunaona ile nguvu ambayo ni nguvu ya Mwajemi. Mwajemi ana nguvu kiasi gani? Tumepata taarifa, nafikiri umeiona ikiwa inatembea kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuwa F-35S ambayo ni ya Marekani ni ndege hatari sana na ni ndege ambayo sio rahisi kabisa ukasema eti ndege hii utaiangusha. Lakini huko kwenye mlango wa bahari Hormuz unaambiwa ndege hii wa nini wa Ajemi wameishusha chini, wameiangusha hii ndege. Kwa hiyo uwezo wa Irani unaendelea kuonekana kila kunapoitwa leo, na ndio maana unaona Marekani pamoja na Israeli wakasema kuwa Irani ameudanganya ulimwengu. Ameudanganyaje ulimwengu? Kwa sababu aliuambia ulimwengu ana silaha au ana makombora ya kufika kilomita 2000, lakini makombora haya yanaenda zaidi. Kwa hiyo huu ni uongo ambao Irani ameudanganya ulimwengu. Kudanganya ulimwengu pia ni mbinu za kivita, ni propaganda tunaita. Na hiyo wao ndo wamekuwa wakiitumia sana watu wa magharibi, hususan Marekani pamoja na Ulaya kudanganya ulimwengu. Lakini nataka nikuambie jambo moja hapa kwanza kabla sijaendelea sana, ili uweze kuelewa, kwa sababu kwa sasa Iran wamesema wataanza kutoza ushuru kwa kila meli inayopita pale, na pesa hizi hazitakiwi zilipwe kwa USD. No, zinatakiwa pesa hizi zilipwe kwa yuan ya Kichina. Sasa ndo uelewe, kwa sababu lengo kubwa ni kutaka kuangusha dola ya Marekani. Marekani anakuwa na nguvu duniani kwa sababu ya dola, lakini kwa sasa dola, mfano Marekani kwenyewe unaambiwa dola haina nguvu tena sasa hivi Marekani. Yaani ndivyo hivyo, walioko Marekani, wanaoishi Marekani wanaweza wakakuthibitishia hii, lakini dola pale Marekani haina nguvu. Mtu mmoja kununua chakula cha mwezi mzima anayobidi atumie dola kama 1,000 hivi. Dola 1,000 kibongo bongo ni kama 2,500,000, karibia na 600,000. Hicho ni chakula tu cha mtu mmoja. Hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii migogoro. Ngoja nikuambie kitu kimoja hapa. Kitu kimoja kuhusiana na hii Strait of Hormuz au mlango bahari wa Hormuz. Angalia mfano Misri huwa wanachaji dola 200,000 mpaka 700,000 kwa mfereji ule wa Suez Canal, kwa hii mizigo yote inayopitia pale, meli hizi za mizigo zinazopitisha pale, kila meli wanaichaji kuanzia dola 200,000 mpaka dola 700,000. Aya, Panama wanachaji dola 100,000 mpaka dola 450,000 kwa mizigo au meli hizi za mizigo zinazopita pale kwenye hii inajulikana kama Large Neo Panamax, wanachaji hivyo, kwa hiyo inagharimu hivyo mpaka wakati mwingine dola 500,000. Lakini Uturuki pia wanachaji meli zinazopita kwenye maji yao. Lakini Canada pia wanachaji meli zinazopita kwenye inajulikana kama St. Lawrence Seaway wanachaji. Ukija Marekani wenyewe huwa wanachaji kwa meli zinazopita St. Lawrence Seaway, umeona hivyo wanachaji na wao pia. Yaani Canada upande huu wanachaji, Marekani upande huu wanachaji. Lakini Iran yeye alikataa kukusanya hizo, alikataa kuchaji kwenye huu mfereji kwa sababu yeye ndio mmiliki wa huu mfereji, lakini alikataa kukusanya hivyo. Hiyo yote ukiachilia mbali vikwazo ambavyo amewekewa, na bado tunataka kuaminishwa kuwa Irani ni watu wabaya, maana pale walikuwa wanapita tu na anayemiliki maji ya hiyo huo mfereji wa Hormuz ni Iran, lakini alikuwa hachaji, na bado tukaaminishwa kuwa Irani ni mtu mbaya. Ndio maana sasa hivi naye ameamua ubaya ubwela, basi wacha ni chaji sasa, ndivyo hivyo. Kwa hiyo Donald Trump alikuwa amesema kuwa wanatakiwa wafungue huu mfereji, amini hiyo huo mlango bahari wa Hormuz wanatakiwa waufungue na wapa masaa 48, vinginevyo kitakachotokea hawatakaa waamini, nitaipiga Irani sana sana. Ni kauli ambazo amekuwa akiziongea, anaongea hivyo, Irani wao wanaendelea kuilipua Tel Aviv.
Na maeneo mengine, sio Tel Aviv peke yake, na maeneo mengine lakini kama Saudi Arabia, maeneo kama Qatar, maeneo kama Kuwait, maeneo kama Bahrain, kote huku wanaendelea kupiga, kushambulia hawa Waajemi. Kwa hiyo hatujajua masaa 48 yanaisha leo Jumatatu jioni. Tuone je, Donald Trump atafanya nini baada ya hiki alichosema kuwa anawapa Irani masaa 48. Asanteni sana wanukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Tuko hapa kutoa taarifa, hatuko hapa kushabikia vita, hapana. Tuko hapa kutoa taarifa. Asanteni.